Haya, Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo daima na milele. Basi kwanza nataka nichukue nafasi hii nishukuru Mheshimiwa FAROUK KIBET kwa kutuletea watu kama huyu Mheshimiwa Gaucho. Unajua ingen bichutochu, Mheshimiwa Farouk. Mataiyan yasinye kole kikwai kasi president. Kora akwek kikonyo chito neu in chorwenyu Samuel Atandi. Chichi ko kikuren opposition number 1 ake. Ker Gaucho nitoni nikiimech nasumbua sisi ain. Kele bendote ak Farouk kanatebena kabisa. Kele kakoit Kapkei kito maitu akinye ni kitatuisot ak nini nekayaken makimwoe kit ne. Father, nilikuwa nasema pengine hawakuelewa sana. Nilikuwa nasema nataka kushukuru kwa mahubiri yako. Kwanza nataka kushukuru kwa sababu umetueleza katika Biblia kuna Hagai chapter 2 verse 8 ambayo Biblia inasema ya kwamba mali zote katika dunia hii ni ya Mungu, na kama tukilete inakuja kwa hekalu ya so ndio tumefika hapa siku ya leo. So nilikuwa nasema tu wale walikuwa nasikia Mheshimiwa Atandi, nilikuwa nasema kwamba hata umekuja kwa sababu ya Hagai chapter 2 verse 8. Hata wewe pia Mheshimiwa Gaucho ni hivyo tu, sikusema ni wengine tena. Nataka kushukuru. Sitaki kusema maneno mengi. Mimi nimekuja hapa kwa sababu nimealikwa na Mheshimiwa Bartoo. Na nimekuja hapa kwa sababu mimi nimekuja na escort Mheshimiwa Farouk. Kwa sababu mimi ndio mjumbe yake. Ai mjumbe na Farouk sasa kwa ngogera unita ni boy. Meche so ng'alalwa pole pole ya mo ng'alalchi Bartoo ng'alalwa anendet. Menye Ainabkoi Mheshimiwa Farouk. Ako chi ne kararan, chi ne tala. Meche ngamwote ale Farouk tion orobochi, orobochi. Alo, kale Farouk nebunu Ainabkoi, orobochi. Alo, ngumorobochi kale Farouk nebunu ano. Ngumorobochi orobochi. Alo. Ngumome matokonyo betut age. Orobochi. Alo. Kokase ngele konyo chito sikokon 1 million asa kweki. Melen kele rais anda ne inye. Si tuko pamoja akwe. So amache awekwa kongoi akot nguno kemite yu tunafanya kazi pamoja na Mheshimiwa Bartoo. Kaker kokwong'e olin pengine nimekuja nimepotea. Tuko hapa nyumbani. Bichu tugul ikere nekanamchin rabinik Mheshimiwa Farouk kobunu Ainabkoi. Nekoitanganishe nekile kuren mkubwa nenyondet eng yu kobunu Ainabkoi kora. Kero nitanganishe nitoni huyu kobo Ainabkoi. Che rais nikakure biik kolechini kuja kuja kobo Ainabkoi kora. So maker chi nebo Moiben nekakwai kasi eng yu kosir chebo Ainabkoi. Amune? Amu kitupche maunotok inye. Tuko pamoja, si ndio? So ngemite ito tuko nyumbani. So nataka tu nishukuru wenzangu wale wamekuja kuescort sisi katika hii kanisa. Na sitaki mwame amu ng'alek chechang amu mi Mheshimiwa Farouk ito yu ako katinye ng'alek maunotok inye. Kamache amwa kityo ale ng'alek cho kokokas kemwoe kelin sijui oh Muturi ne metecho, hiyo ni upuzi hiyo. Mami chiyo kokas moimchigei no. Ongeng'alale tuguk chebo rais ambaye anaunganisha inchi. Mnasikia rais alikuwa Central, mmeona Mheshimiwa Atandi hapa. Na nataka kushukuru Mheshimiwa Atandi kwa sababu siku ile wakati wa mazishi ya General Ogolla, unajua ulisema ya kwamba, na ukatabiri tu, hata mimi nilikuwa nashangaa, nilikusikia tu vizuri, ukatabiri ukasema ya kwamba tangu nchi ikue since 1963 hakuna Mjaluo amekuwa Minister of Finance. Tukiongea saa hizi, nani Minister of Finance? Anatoka wapi? Si ni ndugu ya Atandi, si ndio? Na ingine akasema sijaona Mjaluo akuwe Attorney General. Nani ndiye Attorney General leo? Dorcas nani? Anatoka wapi? Na yeye ndio alisema. Nataka kushukuru rais kwa sababu kumbe maneno rais anasikianga maneno yako. Halo. Mimi hata nilishangaa tu.
Yaani alipompatia Dorcas Oduor mwenzangu ati akuwe Attorney General, akampatia Mbadi rafiki yangu pia kuwa Minister of Finance. Mimi nikashangaa tu, kumbe president anakusikia. Please tafadhali, kwa sababu anakusikia. Sasa ile unatengeneza vitu namna hii, ambia hata vitu yangukia hapa Moiben ili mwenzetu apone na inapo isipotee. Si namna hiyo. Orabokie ngumoka singole cho ngiamwa kile atani orabache. Nilikuwa nasema mheshimiwa, karibu wa kufika hapa kwetu. Nataka kushukuru mwenzangu Bwana Nyakundi, Mheshimiwa Nyakundi. Mheshimiwa Nyakundi ndio treasurer yetu ya UDA. Hello. Ukasema ni UDA kweli? Yaani chama ni kwa serikali, chama ya nini? Ne kweli ne? Al ne kweli ano? Ho ho, hello. Kwa kasa kweli? Kwa ale chama ni bane. Oche, koro, Mheshimiwa Faruk, tunataka kushukuru sana. Unataka kusema umeleta mtu ya pesa ya chama, kwanza anakula pesa yangu sana. Pesa yangu inakatwa inaenda kwake. Halo. Mogera kwe kole chito nebo maana. Orabwakye. Ngumora bwaji orabache. Nilikuwa nasema karibu hapa kuja kwetu. Tunataka kushukuru sana. Kila kama mtu ebaru kinye chito ne ninye makarara ninye. Na huyu Mheshimiwa Mutuse anaitwa Ecomas. Ngumo kongete rani nosi lakwet ure Ecomas. Halo. Na nafikiri ni jina ya Katoliki pia. Tuko pamoja? Huyu Mheshimiwa Ecomas tulipoketi na yeye. Tukaketi kama wajumbe tukakubaliana yule mtu alikuwa anaweka nini? Mtego kule State House. Tukasema hakuna mtego inawekwa wapi? State House. Hatu watu wanaweka weka mtego, hakuna kitu inaitwa hivyo. Kwani unataka kuteka rais? Hello. Tuko pamoja hapo? So tukasema hakuna kuteka rais. Hakuna maana ya kuweka mtego. Tukasema nani ataenda mbele? Kile ngwane ndoi. Kile wacha Ecomas Mutuse aende mbele. Halo, ngumora bwaji orabaje. Halo. Anguma atorabaje. Unajua huyu mheshimiwa ni mtu ya maana sana. Kuna hata pesa ilikuwa inatembea, akaambiwa apewe milioni 100, akaniambia nimeambiwa nipatiwe milioni 100. Akasema mimi naamini ile kazi mimi nafanya kwa sababu ni haki. Na akasimama kabisa na National Assembly. Mpaka huyo mtu akaenda wapi? Kiwanda mwawa. Orabokie. Alo. Ngumora bwaji kwa maso orabaje. Kale kure Mutuse. Alo. Nguma toko saka na nata komie. Okose? Sasa tulipoenda na yeye Senate nikapatiwa nafasi ni represent National Assembly na wenzetu tukawa watano na tukasimama na yeye kule Senate na tukapambana, na alikuwa amekaa kidete kabisa. Anakuja kuniuliza, unaonaje hii maneno? Mimi naona wewe uko tika, hata vile umeongea first class. Hello. Na yeye ni wakili kama mimi. Na tuko pamoja na yeye katika ile local lawyers caucus ya speaker. Orabokie. Hello. Ngumora boki niko mnyo orabaje. Hello, kongoi, tunashukuru sana. Tunataka kushukuru Mheshimiwa Mutuse. Angonyo ni Faruke ngumora boji orabaje. Hello.
Very good. Aya, tumpigie Chepkonga makofi, ameleta shilingi 100,000. Sasa tumuite rafiki yetu kutoka kule, akameche kindochi tiendo ngyo akirabach kikure Mutuse. Moja, mbili, tena tena, oteletse kit orabokchi.
Haya, wimbo tusimame sisi wote tafadhali na tuimbe pamoja. Nataka nione mikono yenu. Hongera bana.
Huyu ni Yesu. Huyu ni Yesu.
Very good, tumpigie makofi ile ya nyumbani. Moja, mbili, tena. Karibu sana ndugu yetu ambaye.
Asante ndugu Farouk Kibet kwa father wetu ambaye ametuongoza leo, mgeni wetu wa heshima Sir Farouk Kibet, governor wa hapa Uasin Gishu, mbunge wa area hii Professor Phyllis na wabunge wote wale wamekuja, viongozi wa CMA, Kina mama wa CWA, vijana na watoto wa PMC na watu wote wa hapa Kapkei, Moiben, God is good and all the time. Chamunge wa, Yamune, muko sawa? Muko sawa? Na situsalimiane jameni kwa hewa kidogo, tusalimiane kidogo. Munafurahi kuona wageni hapa kwenu leo? Muna furaha na huyu Farouk kuwaletea wageni? Mimi kwa wale ambao labda hatujuani, kwa majina naitwa Mwengi Mutuse. Kwa wakati huu mimi ni mbunge wa sehemu ya uwakilishi bungeni inaitwa Kibwezi West, pande za Makueni. Katika bunge ya kitaifa, Rais amenipa jukumu ya kuwa naibu mwenyekiti wa kamati ya sheria katika bunge. Sheria zote zile zinaundwa katika Kenya zinapitia kwenye mikono yetu. Vile vile juzi ameniongeza nikakuwa mwenyekiti, nikakuwa mmoja wa wanakamati katika kamati ambayo inaongozwa na ndugu yangu Atandi, kamati ambayo inaunda bajeti ya nchi yetu ya Kenya. Jana nilikuwa sehemu za Kibwezi, nikapata simu nikaambiwa kwamba ndugu Farouk anasema leo tutembee hapa Moiben. Nikafanya mambo yangu huko na yale nilikuwa nimepanga leo nikatumana. Nikasema huu mwaliko wa kuja Moiben ni mwaliko wa maana sana, hasa ukitokea kwa FAROUK KIBET. Nikasema mambo yangu ya constituency leo nitatumana, ndio nikuje hapa leo nishiriki pamoja na nyinyi. Sijui kama nyinyi watu wa Moiben mmenikaribisha hapa kwenu. Sijui kama nyinyi watu wa Moiben mnafurahia sisi kuja hapa kwenu. Na tukakuja Nairobi, nikafika Nairobi saa 8 usiku. Sababu mimi wakati nilisikia nitakuja hapa nilifurahi. Nikatoka huko usiku saa 8 usiku nikafika Nairobi asubuhi saa 11 nilikuwa nimeamka. Natafuta Farouk, natafuta huyu Nyakundi, natafuta huyu Atandi, na wauliza hii safari kwanza tutaanza saa ngapi? Sababu nilikuwa na hamu sana nifike hapa. Na wakati nimefika hapa vile vile nikafurahi sana kwa sababu nyinyi kina mama, wazee, watoto mmetukaribisha mmetukaribisha vizuri sana. Jipigieni makofi. Sasa tumekuja hapa mambo mawili. Jambo la kwanza ni kujenga kanisa la Mwenyezi Mungu, na hiyo ndiyo jambo la maana. Na nyinyi mnajua kama kuna mtu anajenga makanisa katika Kenya mzima, kutoka huko kwetu, hapa kwenu, hapa kwa kina Atandi, yule mtu ambaye ametuonyesha kazi ya kujenga makanisa Kenya mzima sio mwingine, anaitwa William Samoei Ruto. Kweli ama si kweli? Kwa sababu William Samoei Ruto tangu alipoanza siasa zake imekuwa ni siasa za kujenga makanisa. Na mimi nikaona kama William Samoei Ruto amejenga makanisa akakuwa mbunge, amejenga makanisa akakuwa waziri, amejenga makanisa akakuwa naibu wa waziri, amejenga makanisa hata Mungu akampatia kiti ya urais. Mimi nikaona mimi Mwengi Mutuse hata mimi nitafuata hiyo njia ya William Samoei Ruto. Na ndiyo maana niko hapa leo. Na kwa hivyo nimekuja hapa nikiwa tayari kujenga kanisa. Nyinyi mnataka tujenge kanisa ama mtaki tujenge kanisa? Wangapi wanasema tujenge kanisa? Hebu nionyesheni kwa mkono. Jambo la pili na ambayo imenileta hapa Moiben ni nikuje niwahakikishie nyinyi watu wa Bonde la Ufa kwamba muko na marafiki Kenya mzima. Muko na nini? Muko na marafiki Kenya mzima. Kuna watu juzi wameniuliza, wewe Mutuse ukiwa mbunge wa Kibwezi sehemu za Ukambani, ni kwa nini unafuata Mheshimiwa William Ruto? Mimi nikawaeleza ya kwanza, nafuata William Ruto kwa manufaa ya watu walionichagua. Nafuata Ruto kwa manufaa ya watu waliofanya nini? Kwa sababu shida za Wakenya wote, ukiwa hapa Rift Valley, ukiwa sehemu za Nyanza, ukiwa Mlima Kenya, shida za Wakenya wote ni sawa. Wakenya walio hapa wanataka barabara za lami, kweli ama si kweli? Wakenya walio hapa wanataka maendeleo ya stima, kweli si kweli? Wakenya walio hapa wanataka wapate huduma za afya, kweli si kweli? Wakenya walio hapa wanataka vijana wao ambao wamehitimu wapate kazi, kweli si kweli?
Na yule mtu nikiangalia Kenya mzima, hao wote wanafanya siasa. Yule mtu anaongea maneno ya afya, yule mtu anaongea maneno ya ajira kwa vijana, yule mtu ambaye ameteremsha bei ya mbolea ikawa mkulima wa kawaida anaweza kununua mbolea kuzalisha chakula, yule mtu ambaye anasema vijana lazima wapate kazi, sio mwingine ni William Samoei Ruto. Wale wengine wote, niseme nisiseme, wale wengine wote wametuletea siasa ya mgawanyiko, siasa ya ukabila. Nyinyi mnataka siasa ya ukabila? Ndio tukakuja hapa hii leo tuseme kwamba we want one indivisible Kenya. Ikuwe Kenya, Mkenya yeyote, hakuna Mkenya yeyote aliandika barua kwa Mungu akasema azaliwe akiwa Mkalenjin, akasema azaliwe akiwa Mkamba, akasema azaliwe akiwa Mkikuyu, akasema azaliwe akiwa Mgiriama. Sisi sote tulizaliwa Kenya na sisi sote ni binadamu mbele ya Mwenyezi Mungu. Kweli si kweli? Na kwa hivyo wale wa viongozi wachache ambao wanaendeza siasa za chuki, ambao wanaendeza siasa za mgawanyiko wa kikabila, a time has come to tell them your time is over. Kweli si kweli? Ama nyinyi mnataka siasa ya mgawanyiko? Ya mwisho nikimalizia, nataka niwaeleze watu wetu wa Moiben kwamba saa hii ni wakati wa kufanya kazi. Si kampeni tulifanya? Wale walishindana ilikuwa ni William Ruto na Raila Odinga. William Ruto akakuja namba 1, Raila Odinga akakuja namba 2. Hao ambao walishindana wenyewe wanafanya kazi pamoja. Alafu watu wengine wadogo ambao hata hawakuwa kwa ballot wanazungazunguka Kenya wakisema wanataka kugawa Wakenya. Sasa wewe ulifuata Raila. Raila mwenyewe amesema anafanya kazi na William Ruto. Wewe ulikuwa mfuasi wa Raila. Sasa unamfuata nani mwingine kama Raila na Ruto wako pamoja? Sijui kama mnanielewa watu wangu. Kwa hivyo tufuate ule mtindo uliopo na tujue sasa ni wakati wa kufanyia Wakenya kazi. We cannot put our country on a permanent political mode. Tunataka watoto wetu wasome. Tupatie William Ruto nafasi tufanye kazi. Alafu ikifika 2027 yule anataka kufanya campaign akuje kwa uwanja. Niwatabirie nisiwatabirie? Niwatabirie nisiwatabirie? Hii kura ilipita, William Ruto alishinda na karibu kura milioni 7 ikienda milioni 8. Halo, hii inakuja. Halo, hii inakuja. Hii inakuja. Nyinyi mnaamini Mungu? Hii inakuja. William Ruto atashinda na karibu kura milioni 14. Sababu wale watu wanashindana na William. Sasa kuna mmoja anazunguka zunguka hapo kijiji kwetu. Leo hako leo unajua kijiji sisi mko watu ya Uasin Gishu chini ya gavana koti moja. Sasa leo huko hapa Moiben, kesho huko kijiji ile, kesho yake huko kijiji ile. Kenya ni kubwa. Huwezi kuwa rais kwa kuzunguka kijiji moja. Sijui kama hapo mmenielewa. Yule mwingine anasema atashindana na William Ruto, ako kwa WhatsApp. Ako kwa WhatsApp, sijui ako Washington DC, sijui ako Minnesota, anaandika kwa WhatsApp group. Sasa iko polling station inaitwa WhatsApp. Iko polling station inaitwa WhatsApp. So nyinyi mrelax na mujiandikishe kura mingi. Sisi tukiwa pande ile ingine tunashikilia William Ruto vizuri. Tushikilie ama tusishikilie? Na kura tutashinda. Mwisho nataka niwashukuru kwa kuchagua huyu Profesa Phyllis Bartoo. Huyu profesa tulifika bunge. Nisiseme nisiseme. Tulifika bunge. Sasa pale tukiapishwa nikaona mama ndio huyu smart sana. Nywele ametengeneza vizuri, amevaa rinda kama mama wa Catholic, na nimekuja hapa nimeconfirm ni mama wa Catholic. Akakula kiapo, akasema mimi Profesa Phyllis Bartoo. Nikasikia hiyo kizungu yake ya kukula kiapo ni ile ya mapua, inaongelewa huko London, inaongelewa huko Amerika. Nikasema huyu mama wacha nikaribiane na yeye, inakaa katikati ya masikio yake iko kitu hapo ndani. Na hiyo masiku nimekaa na yeye bunge, nataka niwahakikishie huyu mama anawapenda sana. Hiyo masiku tumekaa na yeye bungeni, kila wakati anainua mikono, anaweka card, anaambia Spika Wetangula lazima niongee mambo ya barabara, mambo ya maji, mambo ya kina mama wa Moiben. Huyu Profesa anawapenda sana na mulichagua vizuri. Mtu amesoma, mtu anaelewa nchi mahali iko, na ya muhimu anasimama na Mheshimiwa William Ruto. Sasa nikitoka hapa narudi Kibwezi, pande za Ukambani. Niwaambie nyinyi muko sawa? Niwapelekee salamu yenu. Nyinyi mtakuja huko tukiwaalika. Asanteni sana and thank you Farouk for inviting me. 200,000 is my contribution.
Wacha niwaulize, huyu muungwana anatosha atoshi? Nyinyi watu ya nyumbani mumesikia maneno amesema? Ni mtu ya kijiji ama kitaifa? Unampatia mate kutoka hapa kwamba yeye siku moja asimame katika nchi ya Kenya akiwa rais. Huyu kijana anatosha atoshi? Aendelee. Huyu ashafanya mtihani ya kwanza akasema ukabila. Siwindi alianza maneno ya kusema ukabila hataki, sio? Oye orabo kimurenoni ne Kenya ni. Ako kanyo kotech biikab gaa, katechak anan matechak? Ndakakokororon biikab Moiben. Tam kokonu 200,000 otieni akot ole kakonyo Jehova. Otien akaso.
Haya, tusimame, tusimame moja DJ, weka ngoma safi kabisa. Haya, ongera bai tugul.
Rasta inyo microphone no.
Haya, kuja microphone zima hiyo yako.
Kujeni hapa mbele kidogo.
Haya, wamama kuja hapa mbele. Oh, meje kuja kenge.
Songa kidogo hapa.
Eh.
Kitaya. Kitaya.
Haya, ongetenie tugul. Agendechi Mutuse kongoi. Ongoiwe Kitaya. Ongoiwe amu kangosarwe. Ongoiwe Kitaya. Ongoiwe Kitaya. Ongoiwe amu kangosarwe. Ongoiwe Kitaya. Ongoiwe amu.
Kongoi, bas.
Asante sana wamama wetu CWA, asante sana.
Asante sana. Kongoi, asante. Bas, asante sana Mheshimiwa Mutuse ametupatia shilingi 200,000.
Kongoi.
Makofi kwake. Atakayefuata ni Samuel Oraboki kutoka kule Siaya.